Studio inawaletea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ama baad. Tulisema kwamba silsila hii itakufikia kila siku ya Jumamosi, na unwani ya kwanza ni pingamizi. Wakati tu mtu anataka kujikomboa, kuna pingamizi zimetengenezwa nyingi ambazo zinafanya ile akili yake isiweze kufikiria. Na pingamizi ya kwanza ni athari ya vitimbi vya kimagharibi katika kulemaza akili za watu wengine kutoona makosa yao na ubaya wao. Wa magharibi mara nyingi wamejionyesha kwamba wao ni wafadhili wa mambo ya ubinadamu. Lakini je, hili ni kweli? Tukienda kuliangalia hili tutaona si ukweli. Kwa sababu gani? Ile percentage za zile charity organization zinazoleta katika Afrika ni 1 katika 100 ya zile wanazoziiba kutoka Afrika. Yani wanaiba dhahabu zetu, wanaiba maadili zetu, wanaiba mali yetu, kisha wanakuja kwa picha mzuri kuonesha kwamba wao wawasaidia Waafrika mafukara na masikini kwa 1 katika 100. Kisha hiyo 1 katika 100 wanaleta watu wao wa kusimamia, inaomfikia yule fukara hata si moja tena, ni nusu ya moja. Kwa hivyo moja katika pingamizi ni sisi tuwaangalie wa magharibi, sio kwamba watu ni watu wenye kupenda sawa wala kutupendelea kheri. Ni watu wenye kutaka kutulemaza akili zetu zisiweze kufanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni pingamizi ya kwanza. Usiache kufuatilizia msururu huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.